Ndani ya Sema na Citizen siku ya maskani. Na kufuatia machafuko ya kijamii yaliyoshuhudiwa hivi karibuni viungani mwa mji wa Garissa, wakuu wa usalama wamewarai wenyeji kutoa habari muhimu kwa polisi ili kuzuia mauaji kama hayo kutokea tena siku zijazo. Akizungumza baada ya kuanzisha ujenzi wa msikiti katika kituo cha polisi cha Garissa, kamanda wa polisi ukanda wa kaskazini mashariki Moses Muriithi amesema ushirikiano kati ya wenyeji ni muhimu katika ili kuimarisha hali ya usalama eneo hilo.
Endelea kuwasihi wananchi waendelee kutusaidia na information ndio tuweze ile ambayo wakipata kuna crime ambayo inafanyika karibu na hawa, ni vizuri watupee hiyo information, kwa sababu usalama huanza na mimi na kila mmoja wetu. Kwa hivyo tushirikiane tuweze kupeana information ndio tuweze kuhakikisha hii sehemu yetu iko na amani na tunafanya kazi zetu bila matatizo.
Hii msikiti ililetwa kwa sababu polisi waliona ya kwamba kuna watu wengi ambaye wanahudumia ambaye ni Waislamu, wanakuja kuandika statement, wengine wanakuja kupiga ripoti, na mara nyingi ikiadhiniwa inabidi ile kazi isimamishwe ndio watu waende pale mbali msikiti. So sasa ndio walionea ya kwamba wacha watengeze msikiti hapa, ndio ile mtu anakuja analeta ripoti 5 minutes aswali, afanye kazi yake, apige ripoti yake. Yani ni kwa ni one stop service na service closer to the community.
Nacho kikundi kimoja cha wazee kutoka eneo la Gatundu North.